Vipi Sheikh, umeokota pesa?
Ah, riziki shekhe. Allah anaruzuku mtakaye.
Riziki ya nani? Wasalamu, na hali yako? Umeokota pesa?
Naam.
Sasa hii si yako wewe.
Ah, shekhe nani nimeokota shekhe? Na hapa hajapita mtu kwa muda wa karibuni shekhe wangu.
Sasa utakufanya nini? Utakuchukua wewe?
Ah, ndio nishaichukua, sio nataka kuichukua shekhe.
Utafanya makosa.
Kwa nini?
Tayib. Hii inaitwa luqta katika lugha ya sheria. Luqta ni kitu kilichopotewa, make mwenyewe kakipoteza. Almalu alladhi dhaa wala yu'rafu sahibuhu, yani mali iliyopotea ambaye mwenyewe hajulikani inaitwa luqta. Hasa hii kisheria inatakiwa wewe uitangazie kwa watu, arifha, itangazie kwa watu.
Sasa Sheikh Shabani, mengine mbona tunafanya dini kwa ngumu ya akhe?
Hapana, dini nyepesi sana.
Sasa nani aliopita hapa shekhe? Wale watoto si aghlabu kusema wamepoteza wale, na huku manake hakuna hata mtu.
Hakuna mtu.
Yule ndo kwanza anapita sasa, nitamtangazia nani shekhe?
Tayib, hapana, hapo kuna hali mbili.
Niende redioni shekhe? Eh. Na pesa yenyewe shilingi 1000 tu shekhe hii.
Tayib. Mali ziko namna mbili.
Mhm.
Almalu alladhi lahu qima, ay lahu qima aliya mu'tabara, mali ambayo ina thamani kubwa, inazingatiwa thamani yake ni kubwa, na kuna mali yenye thamani ndogo.
Sasa nikiokota hiyo kubwa Sheikh Shabani nitatangaza.
Mfano hii pesa ndogo, hii pesa ni ndogo, eh?
Nitatangaza nikiokota kubwa.
Kubwa lazima utangaze, lakini sasa hii kutangaza kwake, kwa sababu hii ni pesa ndogo na hii ni njia wanapita watu mbalimbali, kwa hivyo kumjua mwenyewe si rahisi.
Mhm.
Sasa kwa kuwa mwenyewe huwezi kumjua kiurahisi, na huenda gharama ya kutangazia itakuja kuwa ni kubwa kuliko ni pesa yenyewe.
Ndio nilofikiria kwamba nikisema niende redioni saa hizi nauli peke yake basi itabidi kubwa kuliko hii pesa.
Aiwa, aiwa, itatumika yote ile. Naam. Sasa katika hali kama hiyo, inatakiwa wewe uchukue ile pesa uliyokota, kwa kuwa mwenyewe hapatikani kiurahisi na hatojulikana pengine, basi pesa ile utoe sadaka kuwapa masikini au kumpa masikini.
Mhm. Mhm. Ah, Sheikh Shabani. Riziki mantashau Sheikh bana.
Sasa lakini wewe si masikini,
Ah, lakini ndo nami nahitaji Sheikh.
wewe unahitaji lakini unazo kuliko ni hizi.
Maana saizi chai nishapata ni Sheikh Shabani hapa sasa.
Sasa hapa hii ni dhima unayo, ni dhima kwa sababu hii ni mali ya watu.
Kivipi?
Asili yake ilikuwa mtafute mwenyewe umkabidhi. Kwa kuwa hapatikani, wanachuoni tuambie hivi, almalu alladhi laysa lahu rabbun falfuqarau aula bihi, mali ambayo mwenyewe hakujulikana, basi masikini na mafakiri ndio wenye kustahili zaidi.
Sasa lakini Sheikh Shabani, unajua kwamba kuna wakati mwingine na sisi pia tunapoteza.
Ewa, ndio
Lakini tukipoteza hatuzipati zile za kwetu. Sasa ndo Allah inawezekana akawa anaturudishia katika njia nyingine.
ijalie kwa sadaka. Hapana, hapana, njia hiyo harudishi Mwenyezi Mungu kwa njia kama ile. Hapana.
Ah.
Mwenyezi Mungu analipa kwa ujira.
Shabani, nishapiga mahesabu ya chai Sheikh Shabani sasa hizi unaniambia nikampe masikini Sheikh.
Hapana Sheikh, utakuwa unakunywa moto huu, kwa sababu hii ni mali ya watu, na mali ya mtu haihalaliki mpaka kwa ridhaa yake mwenyewe. Kwa mwenyewe angepatikana angepewa, yaani kwa kuwa hapatikani, basi masikini unampa pesa ile kwa nia ya kwamba ya Rabbi, naondosha dhima ya nafsi yangu, hii si haki yangu mimi kuichukua na si haki yangu mwenyewe kuimiliki. Kwa hivyo mwenyewe sikumpata, ningempata ningempa ya Rabbi. Kwa hivyo unampa masikini kwa lengo la kujivua ile dhima ya ile mali. Kwa hivyo mali hii bwana, mpe masikini atumie, unapata ujira wako mara mbili zaidi. Ujira kurejesha amana za watu kwa njia ya kumpa masikini, na pia ujira wa kuwa mwaminifu katika mali ya watu. Kwa hivyo hii mpe masikini atumie, usitumie wewe. Ingekuwa ni masikini umemiliki chochote, ningekwambia naam, tumia, kwa kuwa ni masikini. Lakini kwa kuwa masikini huna, basi wewe huhitaji hii 1000 kwa sasa, si haki yako kutumia. Kwa hivyo wafikishie masikini, uwape, utakuwa msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa, hakuna ugumu katika sheria.
Sasa na ikiwa ndo nimeokota nyingi kuliko na pia nikampe masikini.
La, ukiokota nyingi sasa, hiyo ni mali ambayo inahifadhika na inaweza kuwa na thamani kubwa. Hiyo itangazie, itangazie muda wa mwaka mzima. Kapatikana mwenyewe apewe, hakupatikana mwenyewe inawekwa katika baiti mali muslimin, yani katika nyumba ya mali ya Uislamu, kama vile wakfu unakabidhi ili hifadhiwe kule. Akitokezea mwenyewe wakati wowote, basi itatumika katika kumrejesha mwenyewe. Hakutokezea, itaingia katika maslaha ya mambo yanayohusu umma wa Kiislamu
Sasa kama nchi yetu tuseme haina
na haina dhambi. Iko wakfu.
okay.
Aiwa, baiti mali muslimina ndio wakfu yenyewe kwa sasa hivi.
Ndo kama ikiwa hamna tuseme Baitul Mal.
Aiwa, ikiwa hakuna atakabidhiwa kiongozi wa dini katika mji, mfano shekhe wa mji, bwana shekhe, amana hii ya watu imeokotwa, kwa hivyo ikaa nayo ihifadhi. Akitokezea mwenyewe mtampa, hakutokezea basi itatumika katika maslaha ya mambo ya Uislamu, kama kujengea msikiti mathalan, madrasa na hivi. Akitokezea mwenyewe basi alipe. Na pia ziko njia nyingine vile kuulizia, mfano akipatikana, mfano watu wanaodai kwamba mali ile ni ya ndugu yao, wakathibitisha kwa ushahidi kwamba ndugu yao kapoteza mali kama ile, basi wale ndugu wana haki kupewa mali ya ndugu yao ikithibiti vile. Haikuthibiti basi nabakia katika dhima Ya baiti mali muslimin. Ni sisi tuchukue katika nia kama ile kwamba tutumie wenyewe, hapana. Kwa hivyo hii bwana ni ndogo kidunia, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana hii. Inaweza kuwa ni kula moto mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Umeipenda sana hiyo.
Inshallah, inshallah. Nilikuwa nishapiga mahesabu shekhe wake.
Na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi ya kwamba mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humpa badala yake kilichokuwa bora zaidi kuliko kilichokuwa amekiacha, zaidi ya 2000.
Nitapata 2000 unaniambia?
Jema moja ni mara 10 yake. Kwa hivyo weka imani, utapata mara 10 yake au zaidi ya mara 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu mzidishia mtakaye. Kwa hivyo utapata zaidi ya hiyo. Hiyo usitumie, mpe masikini inshallah.
Inshallah. Shukrani inshallah. Ngoja nitakuja nitafute inshallah.
Asante. Wassalamu alaykum wa barakatuh. Asante. Alhamdulillah. Karibu karibu inshallah.
Inshallah.
Inshallah kila la khairi bwana.
Basi ngoja nitafute inshallah.
Asante. Asante bwana.
Inshallah.
Asante.